Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza channel yangu, kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba mafanikio sio siku moja. Mafanikio sio siku moja. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna watu ambao wanatamani kufanikiwa kwa usiku mmoja. Kuna watu ambao wanatamani kufanikiwa kwa siku moja. Kuna watu ambao wanataka kufanikiwa chap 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 chap. Lakini ukweli ni kwamba mafanikio ya kweli hayaji kwa siku moja. Na ndio maana uvumilivu ni moja ya tunda Roho. Mtu yoyote yule ambaye hana roho ya uvumilivu ni vigumu sana, si rahisi kufanikiwa. Kwa sababu mafanikio yote ile mpaka mtu aweze kufanikiwa kuna changamoto nyingi ambazo atatakiwa kuzishinda. Na wakati mwingine mambo alikuwa anatarajia anaweza sitokee kwa wakati alikuwa anatarajia. Na ndipo ambapo uvumilivu unahitajika. Mafanikio hayawezi, sio ya siku moja. Mafanikio ni mchakato. Mafanikio ni kazi ya kila siku. Tunaposoma kwenye Mithali 13:11 anasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Kwa kuna watu ambao walipata mali chapchap, saizi hawana kitu tena. Kuna watu ambao walipata utajiri chapchap, saizi hawana kitu tena. Kwa maandiko za mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Kidogo kidogo atazidishiwa. Kuna watu wengi ambao walipata mali chapchap, lakini kwa sababu walikuwa hawana misingi mizuri ya namna ya kumanage fedha, hiyo mali ilipotea, huo utajiri ulipotea. Sasa amekuwa watu wa kawaida, imebaki historia kwamba huyu mtu alikuwaga na hela, alikuwaga tajiri, lakini sasa hana kitu. Wapo watu wengi wa namna hiyo kwamba ambao watu walipata fedha chapchap, walipata utajiri chapchap na ukapotea chapchap. Nasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Na kwa nini yeye anayechuma kidogo kidogo atazidishiwa? Kwa sababu jinsi ambavyo anazidi kuchuma kidogo kidogo, na ndivyo ambavyo anaendelea kujifunza, anaendelea kujifunza namna ya kucheza na hela, anaendelea kujifunza mbinu mbalimbali za zinazohusiana na fedha. Kwa nasema mali iliyopatikana kidogo kidogo, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Atazidishiwa. Lakini tunaposoma Mithali 20:21, Mithali 20:21 inasema urithi uliopatikana mwanzo kwa haraka mwisho wake lakini hautabarikiwa. Maana yake kuna urithi ambao watu wanaopata kwa haraka, alafu mwisho wake hawana kitu. Mwisho wake wanasema kwa mwisho wake hautabarikiwa. Hautabarikiwa. Kwa kuna watu ambao walipata urithi chap chap. Kuna watu ambao walipata urithi chap chap. Chap chap, lakini mwisho wake hakuna baraka tena, hakuna mafanikio tena, hakuna kitu tena ambacho unaweza kukizungumzia juu yao. Juu yao. Kwa mafanikio ni safari. Mafanikio ni safari. Mafanikio ni safari. Mafanikio ni safari. Kwa mafanikio sio jambo la siku moja. Mafanikio sio jambo la usiku mmoja. Mafanikio ya kweli hayaji kwa siku moja. Hayaji kwa siku moja. Mafanikio ya kweli ni mchakato. Mafanikio ya kweli ni kazi ya kila siku. Mafanikio ni safari. Mafanikio ni safari. Mafanikio yako katika hatua. Yako katika hatua. Na kila hatua ni muhimu. Na mara nyingine ukiruka baadhi ya hatua inawezekana usifike mbali. Kila hatua ni muhimu kwa sababu kuna jambo la kujifunza katika kila hatua ambalo linakuandaa kwa ajili ya hatua nyingine. Hatua moja inakuandaa kwa ajili ya hatua inayofuata. Mafanikio ya kweli sio ya siku moja. Mafanikio ya kweli sio ya siku moja. Mafanikio ya kweli ni safari. Mafanikio ya kweli ni mchakato. Ni mchakato. Ni mchakato. Mafanikio ya kweli sio ya siku moja. Mafanikio ya kweli yanakuja kupitia mchakato. Kwa kupitia mchakato is a process. Is a process. Mafanikio ya kweli ni mchakato. Kama unataka kufanikiwa, jipe muda. Kama unataka kufanikiwa, jipe muda. Jipe muda. Jipe muda. Mafanikio ya kweli sio ya siku moja. Mafanikio ya kweli ni safari. Mafanikio ya kweli ni safari na wala sio ya siku moja.
Mafanikio kweli ni safari. Mafanikio yapo katika hatua, yapo katika hatua, sio jambo la siku moja. Mafanikio yapo katika hatua. Kwa kama unataka kufanikiwa, kama unataka kufanikiwa, jipe muda, jipe muda. Hakuna mtu hata mmoja aliyefanikiwa siku moja. Hakuna mtu mmoja aliyefanikiwa ambaye ana mafanikio ambaye yanadumu ambaye alifanikiwa siku moja. Unahitaji muda wa kujifunza au kujiandaa au kujinoa kwa ajili ya kila hatua ya mafanikio unayotamani kuifikia. Unahitaji muda. Mafanikio kweli yanahitaji muda. Unahitaji muda wa kujifunza, unahitaji muda wa kujiandaa, unahitaji muda wa kujinoa kwa ajili ya kila hatua ya mafanikio unayotamani kuifikia. Vinginevyo unaweza kuharibikiwa. Vinginevyo unaweza kuharibikiwa. Mafanikio nayo yanahitaji maandalizi, unahitaji kujiandaa. Kwa mafanikio ya kweli yanakuja kupitia mchakato. Kama unataka kufanikiwa, jipe muda. Hakuna mafanikio ya siku moja. Mafanikio ni mchakato. Mafanikio yapo katika hatua. Mafanikio yapo katika hatua, na kila hatua ni muhimu, na kila hatua ni muhimu. Tunaposoma kwenye Mithali 1:32, Mithali 1:32 anasema tafuta hekima kwanza kabla ya mali. Anasema kufanikiwa kwao, Mithali 1:32b, Mithali 1:32b, maandiko anasema na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Kwa mpumbavu akifanikiwa, mtu ambaye hana mafunzo ya kutosha, hana msingi wa kutosha wa mafanikio, akifanikiwa, maandiko amesema kwamba ataangamizwa, ataangamizwa. Mtu yoyote yule, maandiko amesema kwamba na kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza. Kwa kama mtu hana maarifa ya kutosha, kama mtu hana uelewa wa kutosha, kama mtu hana msingi mzuri wa namna ambavyo au namna ya kumanage mafanikio, akifanikiwa huyo mtu ataangamizwa, ataangamizwa. Na ndio maana kuna watu wengi ambao wanatamani kufanikiwa, lakini Mungu akiwaangalia, akiwafanyia kama wanavyotaka, anajua kabisa hao watu wataharibikiwa. Sasa wewe mtu ukipata 100,000 tu tayari unatukana watu, unawasema watu vibaya, hiyo ni 100,000 tu. Je, ukipewa milioni utakuwa mtu wa namna gani? Utakuwa na mtu wa namna gani? Unahitaji muda wa kujifunza, unahitaji muda wa kujiandaa, unahitaji muda wa kujinoa kwa ajili ya kila hatua ya mafanikio unayotamani kuifikia. Vinginevyo unaweza kuharibikiwa, kama ambavyo maandiko yanasema ya kwamba kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Ukifanikiwa ukiwa mpumbavu, huna ufahamu wa kutosha juu ya maisha, huna ufahamu wa kutosha juu ya mafanikio, lazima utaharibikiwa tu. Lazima utaharibikiwa tu. Nimetolea mfano kwamba wewe ukipata 100,000 tayari maneno, unakuwa na maneno mengi, tayari unatukana watu, unasema vibaya, unasema vibaya. Hiyo ni 100,000. Ukiwa na milioni 1 utakuwa mtu wa namna gani? Tafuta hekima kwanza kabla ya mali. Tafuta maarifa kwanza kabla ya mali. Tafuta ufahamu kwanza kabla ya mali. Na ndio maana maandiko yanasema kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Wekeza kwenye kutafuta ufahamu. Wekeza kwenye kutafuta hekima. Wekeza kwenye kutafuta maarifa. Usitafute mali kwanza kabla ya hekima. Hekima inatakiwa kutangulia kwa sababu ndio itakayotunza hayo mafanikio utakayopata. Maandiko yanasema na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Mithali 1:1:32 kutawaangamiza. Tafuta maarifa kwanza. Mafanikio ya kweli hayaji siku moja. Mafanikio ya kweli sio ya siku moja. Mafanikio ya kweli ni mchakato. Mafanikio ya kweli ni mchakato. Mafanikio ya kweli yanakuja kupitia mchakato. Na kama unataka kufanikiwa, jipe muda. Jipe muda. Unahitaji muda wa kujifunza, unahitaji muda wa kujiandaa, unahitaji muda wa kujinoa. Soma vitabu vinavyozungumzia habari ya mafanikio. Soma vitabu vya watumishi wa Mungu, namna ambavyo unaweza kumanage finances. Soma vitabu. Jiulize hicho unachomwomba Mungu una uwezo wa kukitunza.
Kwa sababu kuna wakati mwingine tunaomba kitu ambacho hatuna uwezo au hatuna uwezo nacho, hatuna uwezo kukitunza. Tunahitaji kujiandaa. Mafanikio ya kweli ni yanakuja kupitia mchakato. Mungu hawezi kukupa mafanikio yatakayokuangamiza. Na kweli inawezekana kabisa umeomba vitu vingi ambavyo Mungu akufanyie, lakini Mungu akikuangalia anaona kabisa hujajiandaa na huna uwezo wa kutunza hicho ambacho unamuomba. Kwa hiyo Mungu, unashangaa kwa nini Mungu akupi unachomuomba. Mungu ni mzuri, hawezi kukupa kitu ambacho kitakuangamiza, hawezi kukupa kila kitu ambacho unakiomba. Na tunaona maandiko pia yanasema kwamba mrithi anapokuwa mtoto mchanga hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Kwamba yeye ni bwana wa yote, kila kitu ni cha kwake, lakini kwa sababu akili yake haijakomaa, kwa sababu hana hekima ya kutosha, hana uelewa wa kutosha, bado inabidi awe chini ya uangalizi, pamoja na kuwa vitu vyo mali zote ni za kwake. Usiwe na haraka sana ya kutaka kufanikiwa. Fuata mchakato wa mafanikio. Fuata mchakato wa mafanikio. Fuata mchakato. Mafanikio ni mchakato. Ukila matunda kabla hayajaiva huwezi kuyafurahia. Ukila matunda kabla hayajaiva huwezi kuyafurahia, na pia yanaweza kuharibu hata meno yako. Yanaweza kuharibu hata meno yako. Mafanikio ya kweli hayaji kwa siku moja. Mafanikio ya kweli ni mchakato. Usitamani, usiwe na haraka sana ya kutaka kufanikiwa. Fuata mchakato wa mafanikio. Mafanikio ni mchakato. Ukila matunda kabla hayajaiva huwezi kuyafurahia, na pia yanaweza kuharibu meno yako. Lakini kumbuka pia maandiko yamesema kwamba kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza, kutamwangamiza. Ukifanikiwa kama huna mafundisho, hakuna msingi wa kutosha, huna mafundisho ya kutosha, huna ufahamu wa kutosha, hujanolewa vizuri, hayo mafanikio yanaweza kukuangamiza. Na ndio maana kuna watu ambao hata akipata 50,000 tu tayari matusi mengi, anawasema watu vibaya, hiyo ni 50,000 tu. Je, akipewa 100,000 atakuwa mtu wa namna gani? Possibly inawezekana kabisa akafanya vurugu ambazo zikapelekea watu wakampiga hata akafa. Mafanikio ya kweli hayaji kwa siku moja. Mafanikio ya kweli yanapatikana kwa kupitia mchakato. Yanapatikana kwa kupitia mchakato. Malengo yako na ndoto zako zipe muda. Malengo yako na ndoto zako zipe muda. Ninajua kwamba una ndoto kubwa, lakini zipe muda. Zipe muda. Zipe muda. Endelea kujiandaa, endelea kujifunza. Soma vitabu vinavyohusiana na eneo ambalo na eneo ambalo na kazi ambayo unaifanya au biashara ambayo unaifanya. Soma. Kama ni ufugaji, soma vitabu vya ufugaji. Kama ni biashara nguo, soma biashara yote ile ambayo, kazi yote ambayo unashughulika nayo, jinoe, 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 jinoe. Kuna vitu vingi vya kujifunza hata kabla ya hujapata mafanikio ambayo unatarajia. Malengo yako na ndoto yako yape muda. Mafanikio sio ya siku moja. Ngoja Bwana au subiri, au subiri wakati wa Bwana. Subiri wakati wa Bwana. Ukisubiri wakati wa Bwana hautaaibika. Maandiko anasema kwenye Zaburi 25:3a, naam wamngojao Bwana hawataaibika hata mmoja. Hawataaibika hata mmoja. Kama unataka mafanikio ya kweli, basi yape muda. Una malengo yako sawa, una ndoto zako sawa, lakini zipe muda, zipe muda. Mafanikio ya kweli yanapatikana kupitia mchakato, kupitia mchakato. Sio jambo la siku moja, sio jambo la usiku mmoja, sio jambo la usiku mmoja. Kuna mambo mengi ambayo unahitaji kujiandaa, unahitaji kujifunza. Kuna mambo mengi ambayo unataka kujifunza, unahitaji kujinoa kwenye maeneo mengi, unahitaji kujifunza mambo mengi. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba kwa mapato yako yote tafuta ufahamu, tafuta ufahamu, tafuta hekima kwanza kabla ya mali, tafuta maarifa kwanza kabla ya mali, tafuta uelewa wa ukweli kwanza kabla ya mali. Huo uelewa utakusaidia kulinda mali yako, kulinda utajiri wako. Usitamani kutafuta mali kabla ya kutafuta hekima. Hekima itangulie kwanza, umaarifa yatangulie kwanza, na hayo ndiyo yatakayokusaidia kuendelea kusonga mbele, kuendelea kutajirika zaidi siku kwa siku, siku kwa siku. Mafanikio ya kweli ni mchakato, sio jambo la siku moja, sio jambo la siku moja. Lazima tukubali kupitia mchakato ili tuweze kufikia ndoto zetu. Una ndoto zako sawa, una malengo yako sawa, lakini hayo malengo yako na ndoto zako zipe muda, zipe muda, zipe muda, zipe muda, na Mungu ni mwaminifu, na Mungu ni mwaminifu, atakufikisha kule ambako unatamani kufika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita majina yote. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya, na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya, na Mungu akusaidie uweze kufikia malengo yako katika jina la Yesu. Moyo wa uvumilivu na uende na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akuunganishe na watu sahihi watakao kusaidia kufikia malengo yako, kufikia ndoto zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akuunganishe na vitabu sahihi vitakavyokusaidia wewe kufikia ndoto zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote. Amen.